Msemaji wa jeshi la Yemen Yahya Saree amesema kuwa jeshi la Ansarullah lilitekeleza mashambulizi makali kwenye mji wa Tel Aviv kwa kutumia makombora ya Palestine 2 kutoka kwenye ardhi ya Yemen zaidi ya kilomita 2000. Saree alisema kuwa mashambulizi hayo yalikuwa yanajibu mashambulizi ya usiku kucha ya Israel na washirika wake wa magharibi waliolenga maeneo ya bandari ya Hodeida na kwenye mifumo ya kuzalisha umeme pamoja na mji mkuu wa Sanaa unaomilikiwa na Wahuthi. Mashambulizi hayo ya Wahuthi yaliharibu jengo la shule ya Ramat Efat pamoja na majengo kadhaa jirani, huku mamlaka za Israel ikisema kuwa zilikuwa zimezuia makombora hayo kwa mifumo ya ulinzi wa anga wa nchi hiyo. Baadhi ya picha za video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha uharibifu mkubwa wa majengo na magari kadhaa kwenye mji huo wa Tel Aviv ambao umekuwa shabaha kubwa ya Yemen ndani ya Israeli. Msemaji huyo amesema kuwa Yemen haitaacha kushambulia Israeli mpaka pale utawala huo utapomaliza ukatili wake kwa watu wa Gaza na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia kwenye ukanda huo uliozingirwa na kumaliza vita vya miezi 15. Usiku wa kuamkia Alhamisi, Israeli ilifanya mashambulizi makubwa ndani ya Yemen ikilenga mitambo ya nishati pamoja na ghala za silaha za wanamgambo hao wanaoungwa mkono na Iran. Katika kulipiza kisasi cha mashambulizi ya Yemen, jeshi la anga la Israel limefanya tena mashambulizi makali kwenye kituo cha kuzalisha umeme cha Sanaa. Video mbalimbali zilionyesha mabaki ya moto kutoka kwenye kituo hicho huku uharibifu mkubwa ukionekana. Israel na Yemen zimeingia kwenye vita ambayo isiyo rasmi mpaka hivi sasa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amevunja ukimya na kuzungumza kuhusu kuanguka kwa utawala wa mshirika wake Bashar al-Assad nchini Syria siku chache zilizopita kwa kusema kuwa kwanza hajakutana na Assad tangu afike Moscow, lakini anakusudia kuzungumza naye. Wale wanaodhani kuanguka kwa Syria ilikuwa ni kuanguka kwa utawala wa Urusi hawako sawa. Tumedumisha uwepo wetu Syria kwa kambi zetu za Hmeimim kuwasilisha misaada yetu kwa watu wa Syria. Tunafikiria uwezekano wa kuwepo kwa vituo vyetu nchini humo, lakini itategemea mamlaka ya Syria. Urusi iliingia Syria mwaka 2015 kuzuia kuanguka kwa serikali ya Assad. Hata hivyo, Urusi ilisema kuwa ilihamisha zaidi ya wapiganaji 4,000 wa Iran kutoka Syria mpaka Teheran, huku wapiganaji wengine wa Iran wakiingia Iraq na Lebanon.